Dawa za kushughulikia mifugo. Kwa hivyo ni mtu anafanya biashara zake katika sehemu mama market iliyo karibu inaitwa Magada. Kwa hivyo ni mtu ambaye anafanya shughuli zake, ni mlemavu, amekuwa na kijikokota na fimbo, amepata accident mara mbili.
Na mwanahabari mwenza Willy Lusige atakuwa ni mwenye kuitia sauti na kuichambua zaidi taarifa hiyo katika taarifa zetu fumko zijazo. Kwingineko, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amelalamikia ongezeko la kuingia humu nchini kwa silaha haramu kupitia nchi kavu na pia majini, haswa Bahari Hindi. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji anatuarifu kwa kina.
Akiwahutubia washikadau waliokuwa wamekongamana Mombasa kujadili sheria kuhusiana na uagizaji na uuzaji wa bidhaa katika mataifa ya ughaibuni, Matiang'i amesema kuwa kumekuwa na changamoto ya kudhibiti kuingizwa kwa silaha haramu hadi nchini.
To say that there is also the challenge of moving or movement of illegal arms across our ports. In this country, we have had serious issues recently with a number of illegal arms in illegal hands.
Akaongeza kuwa mwezi Novemba mwaka 2019 serikali iliteketeza zaidi ya bunduki 8,000 na risasi 300,000 pamoja na maguruneti.
In illegal hands, and you cannot believe it, over 300,000 illegal ammunitions, of course, are in illegal hands. What is surprising, and that is what I will shock you with, we are about to prepare to burn another pile of thousands of guns, because it's only 2 months ago that we burned 8,000.
Nyingi ya bunduki hizi, kulingana na Matiang'i, zilipatikana katika kaunti ambazo zimekuwa zikijihusisha na uvamizi unaohusiana na wizi wa mifugo, huku nyingi yazo zikiingia nchini kutoka mataifa jirani.
We cannot as a country spend our time collecting illegal firearms and burning illegal firearms that are finding their way here. Those are the ones that we collect. What about those that are moving stealthily into some of the conflict areas around our region?
Aidha, Matiang'i ametoa makataa ya miezi 2 ya kuteketezwa kwa silaha zingine. Kulingana naye, silaha hizi ni chache tu ya bidhaa zinazoingia nchini kwa njia ya haramu.
Unfortunately, however, when you have all these businesses and the cargo moving through our ports and our area, it comes with some of the problems that we have highlighted, movement of counterfeit goods and services. For example, one, movement of fake medicines. We've had so many cases, I can't enumerate all.